Mzee Makosh, nakuambia huku bwana, sio hiyo mali tulienda ile siku.
Hey. Eh?
Mimi najua mali tulienda.
Ah, sasa wewe msichana ni wako ama ni wangu?
Hata kama msichana ni wako mzee mwenzangu, hapa kwa mteremko, si tutanyongwa hapa.
Unajua si watu wanapita hii njia.
Na unajua hawa vijana wa ile mlima ingine wenye wanakuanga masaa kama saa hii.
Wewe utatembea ama tutatembea tukigombana hivi?
Eh? Unajua umenitoa nikiwa kwa shughuli yangu na nafaa niende nichukue pesa kwingine. Kesho kesho utakuja hapa ati hauna unga.
Hii mahari nikipewa mahari sitakugawia. Nitakugawia ama sitakugawia?
Twende bwana, twende bwana. Lakini hata kama tunaenda, wewe niambie, hii hapa tutapita aje?
Hii ni njia.
Sasa ni njia inaenda wapi?
Si inaenda kwa msichana wangu.
Unajua wanasemanga palipo na wazee kuna
Hapa haribiki jambo.
na sasa hii jambo ishaharibika.
Wewe nifuate kijana. Halo.
Eh, kijana.
Hey.
Ingia uone.
Kuja bwana. Ongea na yeye, ongea na yeye.
Wewe utanyamaza. Kijana, habari yako?
Mzuri.
Namna gani kijana yangu?
Poa sana.
Eh.
Naenda kwa mzee anaitwa
Si uongee chap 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 chap.
Wapi?
Time mbaya bwana mzee mwenzangu bwana. Makoshi, wewe shida yako inakuanga gani?
hoja. Tunaenda kwa msichana anaitwa Nelima.
Nelima.
Bwana yake alikuwa anafanya Kenya Power.
Ule mwenye alikuwa anaishi ile ng'ambo.
Alikuwa ama anaishi ng'ambo.
Alihama, alikuwa alihama, hayuko. Alikuwa ile ng'ambo ingine huko alihama.
Alihama akaenda wapi?
Sijui.
Na nilikuambia tu hapa inakaa msituni, hata hakuna mtu anapitanga hapo. We mzee mkubwa tu ukiambiwa maneno hivi hata husikii. Na umevaa suti tu mzuri. Na kwanza unaenda kwa msichana yako na viatu yenyewe umevaa namna gani?
Saa hii kwa njia ndo unaona nimevaa hivi.
Eh?
Wakati tulitoka kwa nyumba huu ungeniambia.
Sasa tukifika huko nani atakuwa baba ya msichana?
Na we na kinyaza. Kinyaza.
Makoshi.
Ah.
Na msipigie huku kelele huku kwa kwangu.
We toka hapa kijana, ushatuambia huyu mtu alihama, unataka toka kwenda kabisa.
Ah ah, wacha kutusi.
Hawa ndio watazunguka watu nyonge na huku tu.
Unatusi watoto wa wenyewe.
Huu utanyongwa bwana.
Kwanza hata mimi ulikuwa unanipeleka kwa msichana. Wewe uko na mtoto? Uko na mtoto?
Makoshi, kama ni ya madharau wacha mimi niende nifanye shughuli yangu.
Uko na mtoto?
Kama ni ya madharau namna hiyo, wacha niende nifanye shughuli yangu.
Ah.
Na usiwahi nitoe tena, si mimi mzee mzima kama huyu, eh? Mwenye anavaa kinyasa ya white kwa village mzima. Unanipeleka kwa vitu ya upuzi kama hiyo.
Sasa kama unaenda hivyo mimi naenda hivi. Siwezi tembea na wewe.
Kwenda kabisa. Hata usinitafute siku nyingine. Nimesema usinitafute tena.
Ah ah. Hata kwangu usikuje. Eh. Mzee hata yeye ndiye amesababisha hii yote. Ah. Na sasa hata huku naenda wapi? Eh. Nifuate tu pole pole.